Namna timu ya Dandora Youth ilitoka sare kwa kufungana magoli 2-2 na Equity kwenye mechi ya ligi ya FKF ya daraja ya kwanza katika uwanja wa Dandora. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa. Timu hiyo ya Dandora Youth ilitawala kipindi cha kwanza na kufanya mashambulizi makali sana, lakini Equity ndio iliongoza kabla ya kipindi cha mapumziko kutokana na bao lililofungwa na Baraka Kevin. Katika kipindi cha pili, Equity ilifunga bao la pili katika dakika ya 61 kupitia kwa mshambulizi Collins Odhiambo. Lakini hata hivyo, Dandora Youth ilifanya mashambulizi makali huku mchezaji wa ziada Maxwell Mboya akiifungia timu hiyo bao la kwanza katika dakika ya 64, naye Clifford Kipenzi akafunga la kusawazisha katika dakika za majeruhi.
Wamekuwa lucky, hawaja create anything, lakini wamefunga bao mbili. Inaweza kuwa maybe ni timu yetu ni young and inexperienced, lakini na hope vitu zitakuwa poa. Kitu naweza shukuru vijana ni hiyo comeback wamefanya kutoka chini, ikuwa rahisi na bana ni bao mbili, imekuwa ni show poa sana kwao.
Kocha ameamua kuchukua vijana wadogo juu hata desire yenye tuko nayo, bidii yenye tuko nayo na ile anga yenye tuko nayo kushinda game. Na in future tuna expect more to come from the coach, vile tunaonyeshwa na vile tunagaidiwa, na believe tunaweza fika far na success yetu.